Rais William Ruto ametangaza mwanzo mpya serikalini siku moja baada ya kufanya mageuzi serikalini ambapo aliwatimua mawaziri 21 pamoja na Inspekta Jenerali wa polisi. Rais amesema kwamba kwenda mbele serikali itashirikisha sio tu chama tawala bali pia miungano mingineyo ya kisiasa kwa kile kinachodhaniwa kuwa serikali ya mseto. Rais amesema haya katika ziara ya kimaendeleo Bonde la Ufa akiambatana na naibu wake na waziri mwandamizi Musalia Mudavadi.
We have the PI.
Tunaanza upya ni kauli ya Rais William Ruto siku baada ya kujiuzulu kwa Inspekta Jenerali wa Polisi Japheth Koome na siku 2 baada ya kufanya mageuzi makuu serikalini kwa kuwatimua mawaziri 21 pamoja na mwanasheria mkuu Justin Muturi.
Ndio nipange hii serikali tena vizuri.
Ahadi za kushirikisha mirengo mingine katika serikali zikisheheni, rais akidai kwamba kwenda mbele serikali yake itajumuisha sio tu chama tawala katika uongozi bali pia mirengo mingineyo ya kisiasa kwa kile kinachotajwa kuwa serikali ya mseto.
I have today decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and attorney general of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya, except the Prime Cabinet Secretary, Cabinet Secretary for Foreign Affairs and Diaspora Affairs, and of course, the office of the Deputy President is not affected in any way.
Jambo hili la ujumuishaji wa mirengo tofauti katika serikali likionekana kuungwa mkono na waziri mwandamizi Musalia Mudavadi.
Kenya ni na sisi ni kitu. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Hata hivyo, Wakenya awali walikuwa kinyume na swala la ujumuishaji wa chama pinzani katika serikali kwa madai kwamba hakutakuwepo na ukaguzi wa utendakazi wa serikali. Swali ni je, watalipokeaje suala hili wakati ambapo rais ameamua kulipa kipaumbele?
Mimi nataka sasa tuungane kama Wakenya wote ili tuweze kushughulika na mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya tukiwa zote. Hatutaki tena kuwe na mirengo ama sehemu kona hii ama kona ile. Every Kenyan, because this is our country. And
Aidha, kauli ya kutetea mswada wa fedha mwaka 2024 iliendelezwa na rais licha ya kutupilia mbali mswada huo. Rais alikataa abadan usafirishaji wa bidhaa kutoka nje ya nchi, akitaja bidhaa kama nepi za watoto, akidai kwamba lazima bidhaa hizi ziendelee kutengenezwa humu nchini.
Hiyo ndio mimi nilikuwa nimekataa, nikasema we cannot continue to import products that we can produce in the Republic of Kenya. Imagine hata pampa ya watoto.
Aidha, Wakenya wamekuwa na maoni kinzani kuhusu swala hilo kwa madai kwamba mpango wa kutozwa ushuru kwa bidhaa zinazotoka nje ya nchi, wakidai kwamba bidhaa zinazotengenezwa nchini pekee hazitoshi kukimu mahitaji ya Wakenya. Rais ameonekana kuwaomba Wakenya kusahau yaliyopita na kujiunga naye ili kujenga taifa kwa mujibu wa kuleta maendeleo nchini. Ameyasema haya katika ziara ya kimaendeleo Elgeyo Marakwet akiwa ameambatana na naibu wake na waziri mkuu Musalia Mudavadi. Salma Swaleh, Runinga ya KU.